Baba Levo kwenye interview za hivi karibuni ambazo amefanya na vituo tofauti tofauti amekuwa akimzungumzia Harmonize katika njia ambayo sio nzuri sana. Na kuna moja ya interview ambayo hata yeye mwenyewe ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram aliifanya na Daa Mpya, na hapa pia aliulizwa kuhusiana na Harmonize.
Harmonize ni mtu ambaye anajaribu kutumia fursa. Anajaribu kutumia fursa ya mtu ambaye yuko juu kumshambulia ili watu waweze na yeye aweze kusikika. Lakini kiuhalisia ukiangalia Harmonize hana hiyo power ya kuweza kupambana na Diamond Platnumz. Hasa bana, tukianzia kimashairi, kifedha, sawa, kimiundombinu, bado, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye tayari ameshajiwekea nguzo za kutosha. Umeona bana, na pia ana wafuasi wengi, yani mara 30 ya Harmonize. Kashalitangaza jina lake sehemu kubwa ya Afrika pamoja na dunia. So mtu kama Harmonize ni kama mimi tu, na mimi leo niamke nianze labda kumsema Alikiba na nini, ili mradi na mimi nipate walau angalau watu ambao wanamchukia Alikiba waweze kunisupport mimi. Na ndio hivyo, kwa sababu Harmonize tafsiri yake, yani nikupe tu, nikufupishie tu. Harmonize hana mashabiki, ila ana watu ambao wanamchukia Diamond ndio wanabidi wamsupport Harmonize. Umeelewa? Watu hawa, akitokea mtu mwingine ambaye ni mbaya kwa Diamond zaidi ya Harmonize, watahama tena kwa Harmonize, wataenda kule kwa sababu sio mashabiki wake. Hicho ndio ambacho yuko nacho yeye. Kwa hao mashabiki yeye hana. Kwa ni wale watu ambao wana chuki na Diamond ndio wanamsupport Harmonize. Tafsiri yake ni kwamba akipatikana, narudia tena, akipatikana mtu mwingine ambaye ni mpinzani mkubwa wa Diamond, hao watu watahama, ndio hapo watajigundua kwamba yeye hana mashabiki. Baada ya watahama wataenda kwa huyo mtu mwingine. Yeah.
Sasa unamsikia Baba Levo hapo akisema kwamba Harmonize hana mashabiki, ila anachokifanya ni kujaribu kuwawin wale haters wa Diamond ili wamsupport, na ndo hawa ambao Baba Levo anasema wameonekana kama mashabiki wa Harmonize, lakini anasema ikitokea pengine kuna mtu mwingine ambaye anaingia kwenye vita na Diamond, basi mashabiki hawa ambao wanamsupport Harmonize wanaweza kumuhama na kuhamia, kwa sababu wao ni haters wa Diamond, so watahamia kwa mtu mwingine ambaye ni adui wa Diamond, au vipi?
Kwamba hana mashabiki, kindakindaki.
Hana mashabiki. Yeah.
Okay.
Sasa hii ni moja tu ya interviews ambazo amezifanya hivi karibuni, na interview hizi inaonekana Harmonize ameziona, pengine zimemkera ama zimefika kwenye point ya kwamba ameona ameshindwa kuvumilia. Sasa ameweka video kadhaa kwenye akaunti yake ya Instagram ambazo zinamuonesha akiwa anacheza na mwanae Zuu pale Konde Gang HQ, na kuna moja ya video hii ambayo ameitumia kumjibu Baba Levo.
Baba. Chii. Ah, nini? Nini mama, nani kakuzi? Nani kakuzi mama? Nini Baba Levo, achana naye. Walianza kina Dudu Baya wakashindwa bwana, achana naye mama. Hmm? Yourself mama. I love you so. Ah, nini? Nini mama, nani kakuzi? Nani kakuzi mama? Nini Baba Levo, achana naye. Walianza kina Dudu Baya wakashindwa bwana, achana naye mama. Hmm? Yourself mama. I love you so much. Your daddy is #1 Tanzanian artist right now. You have to be proud, mama, right? Oh, let's go and record. Let's go and make music, mama. So much. Your daddy is #1 Tanzanian artist right now. You have to be proud, mama, right? Oh, let's go and record. Let's go and make music, mama. Jim, Jim, yeah. Jim, mama.
Hiyo.
Well, unamsikia Harmonize anasema kwamba walikuwepo, I mean alikuwepo Dudu Baya naye akashindwa. So Baba Levo ni kitu gani? Achana na Baba Levo. Anajifanya anamwambia mwanae Zuu kwamba eti achana na Baba Levo. Yaani amejaribu kumtumia mtoto wake kujibu kidogo tu pengine yale ambayo Baba Levo amekuwa akiyasema juu yake.
Unajua kuna ile kwamba walikuja wengi wakanisema alafu sasa hivi wako wapi? Kwa hiyo nafikiri ukiangalia ambacho amekiongea Harmonize unaweza kuona labda ni masiara anaongea na mtoto wake, lakini kwa upande wa pili nafikiri inamkata kuona labda Baba Levo anamzungumza hivyo, japo hawezi kuonyesha wazi wazi kwamba kwa nini ana hasira au anachukia ambacho pengine Baba Levo anakisema, lakini kwa hiki ambacho amekizungumza hapa unaweza kaona kabisa kwa upande wake kama vile inamkata fulani hivi. Lakini pia wakati ambao Dudu Baya kipindi kile anamzungumza Harmonize, utaelewa kabisa kwamba yeye pia ilikuwa ikimuumiza kwamba kwa nini Dudu Baya anakuwa ananisema na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ujumbe ambao umeuzungumza hapa akiwa na mwanae, utaelewa kabisa kwamba nafikiri kwa namna fulani hivi hapendi, japo hawezi kuonyesha wazi, kuongea kwa jazba kwenye mtandao. Umeona, utaelewa tu kiutu uzima. Unajua kila mtu ana mapokeo yake vile vile. Mimi unaweza ukanisema ukanizungumza tofauti, naweza kuchukulia poa au nikachukulia kwa hasira. Mfano mzuri Baba Levo. Baba Levo hata mseme vipi, kwake yeye ni kawaida tu na tumeshamzoea, ni mtu ambaye anazungumza sana na watu wengi amewasema. Kwa mfano issue ya Uchebe na Shilole, uliona ambapo alikuwa anamshambulia Uchebe. Mtu mwingine asingeweza.
True.
Umeona kipindi Alikiba na show Kigoma alizungumza pia kwa ujasiri. Kwa hiyo ni mtu ambaye hajaanza leo sana kuzungumza kuhusu watu wengine, japo kila mtu ana moyo wake wa kuyapokea. Harmonize unaona kabisa, na nafikiri kwa namna fulani hivi waga inamkata sana. Yeah.
Yeah, so ameweka video hizo kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story, ambapo kama nilivyokueleza ilikuwa ni sehemu tu ya kujibu kile ambacho pengine Baba Levo amekuwa akikizungumza juu yake. Lakini unafahamu kwamba kushambuliwa ama kutukanwa sometimes ni vitu ambavyo vimekuwa vikitokea ama vikiwatokea watu wengi sana.
Huwezi kwepa.
Huwezi ukasema unavikwepa, au sio? Lakini inategemea unashambuliwa na nani, au vipi?
Yeah.
Na ndio maana Harmonize ameona kwamba Baba Levo anastahili kujibiwa, that's why ameamua kumjibu. Ingekuwa hastahili kujibiwa asingeweza kupoteza hata muda wake kufanya kitu kama hicho.
Yeah, sure.
Lakini end of the day unafahamu Baba Levo ambavyo amekuwa akiishi maisha yake siku zote. Ni mtu ambaye hajali pengine brand yake ama vitu vingine, kwa sababu kuna wasanii ambao ni waoga sana kujiingiza kwenye haya masuala ya beef ambazo maybe zinaweza zikaathiri career zao. So kwa yeye unaona kabisa hana cha kupoteza, na ndio maana anamlipua tu yoyote yule ambaye kama hana manufaa naye, basi kwake yeye so issue kumzungumza kwa ubaya ama pale ambapo anaona yeye inafaa, au sio?
Yeah. Sure.
So hiki ambacho amekifanya Harmonize inaonekana amekichukulia katika njia tofauti.
Yeah.
That's why ameamua kureact kwa kushare hiyo kupitia Insta story, ambapo kama nilivyokueleza alikuwa akicheza na mwanae Zuu, ameweka video hizo, au sio?
Sure.
Tuambie una mtazamo gani? Unadhani kweli kwamba Harmonize hana mashabiki kama Baba Levo ambavyo anasema, akidai kwamba watu wote wanaomsupport Harmonize ni haters wa Diamond?
Kwamba akitokea mtu mwingine ambaye anamchukia Chibu, Harmonize anabaki hana watu.
Yeah.
Du, noma.
Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.